Ya 67 Olutelewu Jipya about mama wa kambo. Usiku tulipokewa mgeni asiyetarajiwa, shangazi wa baba, na tukaona vyombo vitatu tu vya chai safi. Mama wa kambo aligawa kikombe chake kimya kimya, akinitia ishara nipe mgeni, halafu akanywa na baba kwenye glasi ile ile. Sikuwa na mchezo wa kuigiza, ilikuwa hesabu rahisi ya viti vitatu na watatu wanne, naye akajichagua kuwa nje ya mifumo. Baadaye jikoni aliniruhusu kuweka kijiko kikombe kilichobaki, sikuosha ila kuweka kijiko kwa utaratibu, nikaona kama ninachangia. Tulipofagilia meza aliweka kikombe tupu pembeni pangu, akasema kwa busara, tuko sawa, glasi kwa baba, kikombe kwa wageni, na hiki kimebaki ni kikumbusho. Sikuhisi nimepungukiwa, nilihisi nimewalikwa kushiriki usambazaji. Kabla ya kulala niliandika kwenye stika ndogo, asante kwa glasi, nikaiweka kwenye kabati lake. Asubuhi iliyofuata stika ilikuwa imerudi mezani mwa mimi, chini yake kauli moja: Ijumaa tunavaa chai kwenye vikombe. Ilikuwa ahadi ndogo bila makelele. Sehemu ya 67 si hesabu ya vikombe na watu. Ni glasi moja iliyogawanywa, kijiko nilichoweka mwenyewe, na stika iliyobadilishana nafasi. Usiku tunajenga uhusiano wetu kwa kugawa kidogo chai mara nyingine haina kikombe chai, lakini daima ina mahali kwenye meza.